Zuchu amechafukwa na kumechafuka kweli kweli na amekichafua kweli kweli. Hii ni baada ya JUMA LOKOLE kumuuliza swali kaka yake na Diamond Platnumz upande wa kina Nyange. As you know, kuna upande wa kina Nyange na upande wa Mzee Abdul na upande sijui wa nani, right? So hapa naongelea upande wa kina Nyange, namzungumzia Ricardo Momo. JUMA LOKOLE alimuuliza Ricardo Momo swali kuhusiana na kwamba Zuchu anaitaka ndoa na Diamond, ila Diamond kuna namna kama hayuko tayari, bado hajawa na utayari wa kufunga ndoa na Zuchu. Kwa hiyo hilo swali au namna ya ulizwaji wa swali aliyofanya JUMA LOKOLE umemuudhi Zuchu na kuamua kuja kuandika ujumbe mmoja mzito kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Siwezi nikakusomea ujumbe wa Zuchu kabla sijakusikilizisha namna ambavyo JUMA LOKOLE amemuuliza swali Ricardo Momo na Ricardo Momo akajibu. Sikiliza kwanza hapa, alafu nitarudi kukusomea ujumbe au andiko la Zuchu aliloliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Ricardo, wewe ni kaka
Au Inzaghi.
kaka mkuu wa familia.
Nashukuru.
Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Eddy Santos, sio wewe ni kaka yao na
Platnumz. Ndio.
Lakini pia Juma, usisahau tunamzungumzia CEO wa Wasafi Media Channel.
ya sio Wasafi. Miongoni mwa vitu ambavyo
Kwa wasilolijua labda.
Sivipende.
umebarikiwa ni hekima. Watu wengi wanakupenda kwa hekima na busara zako, pamoja na kuwepo kudumu kwenye ndoa, yaani wewe uabudu zinaa. Umeelewa vizuri?
Sahihi Juma uko sahihi sana.
Interview nyingi ambazo tuwaga tunazisikia na kuona, hata hapa juzi Zuchu alipita katika Mashamsham, miongoni mwa vitu ambavyo amekuwa akivipigania labda kuomba shufaa, kuomba anahitaji Diamond amuoe, kwa sababu ameshakaa sana kwenye
Ndio.
Ya muda mrefu.
maisha ya uchumba na vitu kama hivyo.
Anataka stara.
Watu wengine huwa wanamtafsiri kwamba ni king'ang'anizi, anang'ang'ania ndoa, mwanaume hayupo tayari kwenye ndoa.
Ndio.
Ulishawahi kukaa chini na mdogo wako na kumsihi kwa kile ambacho Zuchu anakihitaji kuwa mke kwake,
Kwanza
au unaona wakati wake wa kufunga ndoa bado hujafika mdogo wako?
kuna umri akifika mtoto wa kiume, kuna umri wake afikia akiwa katika mikono ya wazazi ndio anaweza akapangiwa nini afanye. Lakini akishakuwa mkubwa sasa ni ngumu sana kumpangia mtu alichonacho katika moyo wake. Mimi ni mtu ambaye mara nyingi ninapoingia katika mahusiano ya mtu huwa naheshimu, kwa sababu mimi sina mahusiano na naga na mipaka yangu, huwa naheshimu.
Ndio.
Labda itatumika sio sehemu ambayo niko na mtu labda wamezozana, unamwangalia huyu mtu yupo kundi gani, kundi la kumhitaji mwenzie, basi mimi nitatumika tu. Kuna msemo mmoja anasema Waswahili, ninalopumua ni tumbo.
Ndio.
Makalio hutumika kama speaker tu.
Kama speaker
Unajua mzuri. Kwa mimi nitakwenda kutokana na kile ambacho mtu anachokihitaji. Unajua kwanza tuiangalie ndoa, Juma. Ndoa ni nini? Ndoa si jambo la kujaribu, Juma. Alafu ndoa si kitu kama watu wanavyokichukulia.
Juu juu.
Ndoa ni njia ya mja kuwa karibu zaidi na Mungu wake. Unajua mpaka unapoamua kwamba naoa, sio uridhishe watu.
Wewe ufurahishe watu.
Nifahamuni vizuri, yani hapa simsemi mtu.
Ndio.
Hapa naelimisha watu wafahamu hii maana ya ndoa.
Na ndio darasa tunaitaka, na ndio maana tukakuita.
Yani mtu bana anapoamua kuoa, maana yake anaamua sasa kuachana na tabia zake zote na mambo yake yote mpaka kuwa mume.
Anakuwa baba, anakuwa mume.
Na mwanamke naye aachane na mambo yake yote awe mke. Hiyo ndio maana ya ndoa.
Ndoa.
Lakini kuoa alafu bado unataka kuendelea na mambo yako, basi hiyo ndoa sidhani kama itadumu.
Itadumu.
Tumeona vijana wengi hapa wanaimba muziki, wameoana, mwisho wa siku
Ichali.
inaonekana ndoa sio mbaya.
Na ndoa nyingi za wanamuziki waga asilimia kubwa hazidumu.
Kwa sababu tunaoana, mtu anaoa kwa sababu Mwijaku kaambia aoe.
Hazidumu.
Ndio.
Yani hapa nioe Mwijaku anisifie nimeoa.
Ameoa.
Nimeoa.
Ndoa iko namna hiyo.
Au watu wa mitandao wamsifie ameoa.
Ndoa iko namna hiyo. Ndoa ni kuachana, yani mtu mpaka anaamua kuoa ni kuachana na mambo yako yote. Mfano hai. Mfano mimi nakumbuka zamani tulikuwa akioa rafiki yetu tumempoteza maskani.
Atokei kabisa.
Shughuli imeisha.
Tafsiri hiyo.
Maana tena yeye mkimwona maskani kapita na mkewe. Wameenda kununua ice cream Baharesa au wamekuja kununua chips pale Kongo Bar.
Tena za juu juu.
Lakini yani mpaka tunasema shughuli imeisha. Kama akija maskani basi hiyo kwa dharura maalum. Tena nataka labda nusu saa shughuli imeisha na wai wapi?
Anakimbia mbio nyumbani.
Hiyo ndio maana ya halisi ya ndoa. Lakini sasa ndoa nyingi za siku hizi zimekuwa kwamba tunaoana kwa kuwa kwamba yani huyu yani nioe labda fulani si kakataka kakasema hivi, sasa mimi naoa.
Yeah.
Nimuonesha mimi naoa.
Naweza kuoa.
Nioe kwa kuwa labda msanii fulani kaoa. Na mimi nifanyaje?
Nioe.
Ndoa iko namna hiyo. Sasa unapoona mpaka mtu mfano anakuwa na kigugumizi yeye mwenyewe, si ndio? Yaani mfano ana kigugumizi kwamba afanye kheri fulani.
Ndio.
Huwezi jua yeye mwenyewe katika mamlaka yake ya kichwa nini anawaza, nini anapanga.
Anawaza nini?
Labda anataka ndoa yake aje aoe akiwa mtu wa namna gani.
Okay.
Ushafahamu nzuri? Ushafahamu nzuri? Labda aje kuoa kuwa akiwa mtu wa namna gani. Labda akashaona mwenyewe labda future yake ya kuoa ni kufika hatua gani, kiasi gani. Lakini huyo mtu mwingine anayeambiwa aoe haishai kutamaniki sana kuoa. Hata huyu mwenyewe ambaye ubibi asichokijua haishai kumtamaniki pia mwenyewe pia kuoa. Kuna nyakati inakujia matamanio, kuna nyakati inaondoka matamanio, kwa sababu unaangalia namna nini, labda yani wakati gani na muda gani labda ni sahihi kwako kufanya hicho jambo la kheri.
Ninaondoka matumaini.
Kitu.
Lakini kingine labda watu wasichokifahamu, jambo lote lile ambalo wewe ushalifikia maamuzi nalo, kwamba mimi unajua ushaamua kwamba sasa nataka kuoa, si ndio?
Kuoa.
Hata kama una girlfriend wako lazima naye afikie hayo maamuzi.
Okay.
Ushafahamu nzuri kwamba sasa na yeye kwamba sasa na mimi nipo tayari.
Ulishawahi kukaa na Zuchu kuzungumza naye juu ya swala ambalo yeye analitamani kwake kuwa mke wa halali wa mdogo wako Diamond?
Mimi niliongea naye nikampa tu aya moja ilisema wama tashauna ila an yasha Allahu rabbul alamin. Mwenyezi Mungu anasema yeye mwanadamu afanye jambo isipokuwa mpaka atake Mola wenu mlezi.
Ah,
Ukiona jambo linashindikana, ndio basi kwa Mungu pia haliko tayari.
Hali.
aliko sawa.
Ukiona jambo limewezekana, unajua kwa Mungu ile jambo lipo tayari.
Shaandikwa.
Unajua ukishughulisha, yani unajua kuna vitu ukishughulisha kutumia akili ya kibinadamu itakuchosha. Kuna wakati unatakiwa uenjoy moment yako.
Ndio.
Yaani kwamba moment yangu, unajua unaweza kuona wakati mzuri usione kama ni mzuri. Sasa nyingine labda unahisi kama kuna kitu fulani kimekosekana. Kumbe kwa wakati ule wewe enjoy, kwa sababu unasema maji ukishaamua kufanyaje?
Kuyavulia nguo.
Kuyavulia nguo.
Shauti ya oge.
Sasa oga.
Dumbukia wewe.
Oga.
Yes, no doubt.
Hivyo ndo namna ambavyo Juma Lokole amemuuliza hilo swali Ricardo Momo, na Ricardo Momo alivyojibu hilo swali aliloulizwa, na amejibu kama alivyoulizwa. Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hiyo interview, then akaandika, ebu naomba nitoe tamko, sina haja wala sijalazimisha mimi kuolewa na Nasibu. Ifike hatua mtafute vingine vya kuhoji. Hana lazima hata ya kuwa na mimi, sijawahi kumshikia bastola wala kumteka, ana haki ya kwenda kokote anakoridhika. Maana naona mmeacha kazi, mnafanya kazi mpya kudiscredit na kutafuta comments na likes, barua yenu ya wazi hii. Then akaandika, maana naona huyo Nasibu akiwa na mwanamke dunia nzima inaacha kazi na kuanza kumwandama. Watu wote, taasisi nzima, kipindi vipindi vyote, ikitokea siku hata mtu iwe birthday yake, mtatafuta tu namna mniongelee. Kama rahisi sana kumng'ang'ania, ambieni hao mnaowataka awe nao wakang'ang'anie tuone. Kubwa sijaliona, nazaliwa mamangu tayari maarufu, amuoni kumaliza radio wala ndugu zangu au watu wangu kuongelea jambo moja kucha. Basi fanyeni hivi, mshaurini aniache muone kama nitamfuata na mabomu. Stupid nonsense. Hebu choreni mipaka, sio kutwa kucha kujifanya mnanimudu. Sasa nasubiri nione this time napelekewa mbwa mahakamani, kutwa ndoa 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 ndoa, hatulivi kashuka, hatulivi kashuka. Jamani, Zuchu kakichafua kweli kweli na amechafukwa. Kwa hiyo mumuache, sio kwamba amelazimisha ndoa kwa Nasib. Hajalazimisha ndoa kwa Nasib. Kwa ambao hamjaelewa sasa andiko lake, hajalazimisha ndoa kwa Nasib. Yeye ni na Diamond ni mpenzi wake na wakiamua wataoana, ila namna ya ulizaji wa swali wa Juma Lokole kidogo anaona kama hii kuna namna kama amemwataki hivi. Unajua Juma Lokole kitu ambacho sasa mkijui, Juma Lokole na Zuchu sasa hivi hazihivi, ni paka na panya, so hazihivi kabisa. Inasemekana kwamba kuna watu ndani ya familia ya Diamond hawamtaki kabisa Zuchu na kuna watu wanamtaka Zuchu.
So kuna pande hizo mbili kidogo zinatifuana. By the way, maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.